Aisee, haya ni matokeo mazuri sana. Umefanya vizuri sana mwanangu. Muda kidogo akaingia mama. Hebu angalia matokeo ya mtoto wetu. Kawa mtu wa pili kati ya watu 16. Mama akauliza nani kawa wa kwanza? Mama nani? Sioni kama kuna haja ya kumuuliza hivyo. Kafanya vizuri, kawa mtu wa pili kabisa. Hebu mpongeze basi. Rex, nani kawa wa kwanza? Wa kwanza ni Sharon. Bi mkubwa akamweka kofi. Sharon kawa wa kwanza. Rex, ulikuwa unafanya nini mpaka Sharon akakupita? Yaani unaruhusu Sharon akupite? Lakini mama, nimejitahidi. Hakuna ulichofanya, Sharon kakupita. Yaani ni bora hata ungekuwa mtu wa 15 lakini huo umempita Sharon. Lakini kama Sharon kakupita basi jua umefeli. Hivi unajisikia unachosema? Kawa mtu wa pili alafu unamlalamikia. Shida yako nini? Nina hasira sababu alokuwa mtu wa kwanza hana vichwa viwili. Mzee akasema una hasira sababu ni wa kike au kwa sababu anaitwa Sharon au kwa sababu ya ugomvi uliokuwa nao na mama yake. Sasa Mabel mama yake Rex ana ugomvi mzito na mama yake Sharon, na wote wanaishi kwenye apartment ambazo ziko eneo moja. Chanzo cha ugomvi wao tutajua huko mbele. Basi mzee akachukua jukumu la kumtia moyo mwanaye kwamba kajitahidi kafanya vizuri sana wala asimsikilize mama yake. Upande wa pili mama yake Sharon kamletea zawadi kibao mwanaye baada ya kumpita Rex kwenye mtihani. Yaani ukiendelea kumpita yule kijana shuleni utapata zawadi nyingi sana. Yaani umekuwa wa kwanza afu yeye wa pili. Da, nimefurahi sana leo. Sherehe tu mule ndani. Haya bana, kesho yake huko mjini shule Rex anakaa kwenye kiti chake hivi ananyanyuka kaloana. Kumbe Sharon alimwekea maji bana. Basi darasa zima halina mbavu muda huo. Najua wewe ndo umefanya hivi. Mbona una mambo ya kitoto sana? Unaongea na mimi au naongea na wewe mpuuzi? Unaniita mimi mpuuzi? Sharon akafata maji mengine akaja kumuogesha kabisa mchizi. Watu waziliruka ngumi pale, vuta nikuvute sio poa. Haya bana, mida ya usiku huku nyumbani. Kwa hiyo umempiga eh? Yaani mama nilidili naye, nimempiga mno, kila mtu akawa anamcheka. Yaani bi mkubwa anafurahi kishenzi kupata hizo taarifa. Anamchukia sana Mabel na mwanae. Huku Rex ni kipigo tu. Yaani unakubali vipi mwanamke anakupiga? Huo nimenitia aibu. Nitaweka wapi sura yangu? Dogo alichezea mikanda mingi, anapitia maisha magumu sana kwa makosa ya wazee wake. Mida baadaye Rex anakula mziki kitandani, mzee wake akaja. Akamuuliza kimetokea nini leo? Imekuwaje umemruhusu mwanamke akakupiga? Rex akasema mzee, umenifundisha mwenyewe nisipige wanawake. Mimi siwezi kumpiga mwanamke. Tatizo bi mkubwa hawezi kabisa kunielewa. Mzee akamwambia we ni mwanangu na kwa chochote unachofanya jipige kifuani kwanza na ujiamini. Sikwambii uende kinyume na mama yako, maana mama yako anaweza kuwa sawa ila muda mwingine akawa anakosea pia. Ila wewe ndo una mamlaka ya kuchagua kati ya zuri na baya. Una uwezo wa kusema hapana, umenielewa? Dogo akasema ndiyo. Mzee akaondoka mule chumbani. Kesho yake tena huku mtaani Sharon na Rex wamekutana. Sharon anataka kumtia ngumi mchizi. Yaani usiponiachia sasa hivi nitakuvuruga. Jaribu. Mchizi akataka kumweka kofi, mshikaji wake akamzuia. Hem, tuondoke mzee, tuna mambo mengi ya kufanya. Washikaji wakajichenga tu. Haya bana, kesho yake huku mjini shule Sharon anamwambia shoga yake kwamba mama yake huwa anampa zawadi pindi anapomzingua Rex. Ndio maana akimuona tu anatafuta namna ya kumchokonoa. Shoga yake akampinga, akawa anamwambia hiyo inamuaffect yeye mwenyewe. Vipi kama siku mchizi akampiga mpaka akamuumiza au akampiga akamuua kabisa? Inabidi aangalie maisha yake na aachane na hizo zawadi za mama yake. Lakini mimi nakushauri tu, maamuzi ni yako. Za asubuhi mama, za asubuhi mwanangu. Leo uende mazoezini? Hapana, leo najisikia poa tu. Basi sawa, nisaidie kutupa huo uchafu hapo. Mchizi akachukua dustbin kwenda kutupa uchafu. Mama akamsimamisha tena, akamwambia nataka umuumize Sharon. Fanya lolote unaloweza ili mradi tu aumie. Fanya kwa ajili ya mama yako sawa? Rex hana namna, akakubali tu. Sasa ile anatoka nje kumwaga uchafu hivi, akamwona Sharon na mama yake. Akarudi nyuma kwanza, akawatupia chupa likampiga bi mkubwa. Sharon akaanza kuuwasha moto pale. Unataka kumuumiza mama yangu? Yaani wewe huna akili kama mama yako tu. Kelele zilivyozidi, mama yake Rex naye akatoka pia. Hem, muangalie na huyu mpuuzi naye katoka. Alafu na wewe utanifanyaje? Kakapiga dustbin pembeni. Sharon, ukisogea hata hatua moja tu takupiga kama mbwa mwizi. Mama, hemu msikie huyu. Mara zote huwa analipiga tu. Nyamaza we binti. Kwani utamfanyaje? Utamfanya nini? Piga hapa kama unaniweza. Bi mkubwa akapiga. Oya, akilinuka pale. Ukiangalia hii movie full utaenjoy sana mapigano yaliyomo humu ndani. Link ya full movie nimekuwekea chini kwenye description hapo. Lakini pia tukiwa tunaendelea na hii recap, naomba nikusanue kwamba kama unahitaji tops, t-shirt, skinny jeans, boyfriend jeans pamoja na cargo pants na accessories za aina zote, basi wacheki Bongo Mitupio. Wanapatikana Kariakoo Big Boni na wanafanya delivery sehemu yoyote ile. Wacheki kupitia namba 0682931059 au wacheki TikTok na Instagram @BongoMitupio. Basi baada ya pale Rex akarudi ndani, kachoka vibaya mno. Huku kwa Sharon na mama yake ni sherehe tu, wameshinda tena vita vikali. Kesho yake shuleni mwalimu anafundisha masuala ya usawa wa kijinsia. Rex anapondea jinsia ya kike, Sharon naye anapondea jinsia ya kiume. Mara akaanza kutupiana maneno pale. Haikuchukua muda ngumi zikazuka tena, darasa likavurugika kabisa. Ilikuwa nomo, unaambiwa hawamsikilizi mwalimu muda huo. Kesi ikafika kwa mkuu wa shule. Mkuu akawaambia kesho aje na wazazi wao. Kweli mzee, kesho yake wazee wakafika shuleni, wanatupiana maneno tu.
Hivi jamani, nianze kwa salamu au hatuna haja na hiyo salamu? Najiuliza sijui mwanamke kaingiaje hapa shuleni. Jiangalie na wewe, unahangaika tu mitaani na wanaume, hujui hata baba yake Sharon ni nani. Mara kofi, ngumi zikazuka tena mule ofisini. Mkuu wa shule anahangaika tu. Mida baadaye wakawa wanatoka kwenye kikao, mama yake Sharon anamjaza sumu mwanae. Yani vita ndo imeanza sasa, tutapambana mpaka mwisho na kuaminia mwanangu. Mtengenezee matukio huyo dogo, mfanye apitie maisha magumu, muoneshe wewe ni mtoto wa nani na kuaminia mwanangu eh. Huku nako Mebela anamwashia moto mwanae, hakuna atakayekugusa, mimi ndo mama yako, tutaenda nao sawa tu kama vita vita. Nimeanza kukuamini Rex, usinifelishe na kale katoto kachome hata moto, hata kama utachoma shule poa tu, ntanunua madawati. Yani ni hatari, maelekezo ni kibao dogo, hata elewi ashike lipi. Mida baadaye Rex yupo na mshikaji wake wanakula stori ya maeneo. Sharon naye alikuwa anapita hii mitaa na mashoga zake. Kwa mbele akamuona mchizi, hasira zikamjaa hapo hapo, akafuata kipande cha mbao, akamfuata mchizi mpaka alipo, akampiga na ule ubao kichwani, mchizi chini. Sharon ndo akili inarudi, he ebana, kafa nini? Akaogopa kishenzi, mwisho akakimbia tu na mashoga zake. Mida ya jioni mchizi anarudi nyumbani na bandage kichwani. Rex, kimetokea nini? Nani kakufanyia hivi? Ni Sharon. Nini? Huko nako Sharon ana wasiwasi kishenzi, anahisi kaua. Mama yake anamtuliza tu, atakuwa mzima tu huyo, we tulia. Hapo hapo simu inaingia, mama yake Rex anapiga. Unasikia Vera, huu puuzi nataka uishe, nitafanya lolote yani. Mwanao anaweza vipi kumuumiza kijana wangu? Panga siku tupige mechi, mpuuzi wewe. Kisha akakata simu. Kweli mzee, siku ya mechi ikafika, wakakutana hapa nje ya nyumba kwa ajili ya pambano. Bi mkubwa akamsukuma Rex amnyooshe Sharon. Mchizi kweli akaanza kumpiga Sharon, piga mno makofi. Muda huo na wazee wenyewe wanaenda mechi za kikubwa. Mabel kambana Vera kama Randy Orton hapo chini. Huku Rex akaona haya yote ana msaada gani sasa, akaamua kukimbia tu. Mamake naye akamfuata kwa nyuma. Mabel naye akaona kama walikuwa wanafanya upuuzi tu, naye akakimbia pia. Sasa mida ya usiku mwingi, Vera anamtafuta mwanae nyumbani haonekani, yani hakurudi nyumbani kabisa. Huku nako mzee anamwashia moto Mabel, yani nisipomuona mwanangu usiku huu utanitambua mimi ni nani. Kumbe na huku Rex naye hajarudi nyumbani, basi ikabidi Mabel atoke tu huo usiku kumtafuta mwanae. Huku nako Vera anamtafuta Sharon hamuoni. Huku upande wa pili Sharon anakimbia kwenye mvua nyingi, akaingia kwenye pagala moja hivi kujikinga. Rex naye akarukaruka Sharon ndani. Rex akawa anasema ila imetosha bana, mimi nishachoka, siwezi kuendelea na hii michongo tena. Sharon akasema kila kitu unachopewa ni lazima nikifanyie kazi, hata kama ni haki yangu kupewa, na njia pekee nayotakiwa kufanya ni kupambana na wewe. Mimi mwenyewe nimechoka pia, sina hamu tena na haya mambo, kila siku kupigana tu, mimi nimechoka bana. Huwezi amini, siku zote hizo nimekuwa na kuchukia bila sababu, sina sababu kabisa, nafanya tu kwa sababu ya mama yangu. Basi wote wakaombana misamaha pale, wakakombatiana. Kesho yake asubuhi Sharon anaingia nyumbani kachoka vibaya mno. Mama yake anamsimamisha, ulikuwa wapi jana usiku mzima? Mama, mimi nimechoka, nahitaji amani, nimeshachoshwa na kila kitu. Hivi unajua mimi jana nilikuwa na wasiwasi kiasi gani? Nimekutafuta kila kona. Sharon akakazia tu kwamba yeye anataka amani, kashachoshwa na kila kitu, kisha akaenda zake ndani. Huko nako Rex ndo anafika nyumbani. Hem, tulia hapa mama, mimi nishachoshwa na kila kitu, nataka amani ya moyo. Wakati anageuka kwenda ndani, akakutana na mzee wake. Mzee akamsogeza akamkumbatia. Kesho yake asubuhi Sharon akamwaga mama yake kwamba anaenda shuleni na Rex. Unaenda na nani? Naenda na Rex. Kisha akageuka akasepa, akaenda kwa akina Rex, akawa anamsubiri mchizi hapa ili waondoke. Bi mkubwa akamkuta, huyu anafanya nini hapa? Mama, mimi ndo nilimuita na ndo tunaenda shule hivyo. Wakaondoka zao kwenda shule. Bi mkubwa akawa hajaelewa alichokiona. Basi Rex na Sharon mara nyingi shuleni wakawa wanakaa pamoja. Washikaji wanashangaa, eh bana hawa washikaji wanatuchezea nini? Mida ya jioni wanarudi pamoja nyumbani na nini? Stori ni nyingi mno mjini, njiani zinapigwa. Hata mida usiku wanakulaga stori tu haya maeneo ya parking. Mama yake Rex akawakuta, akawawashia moto, lakini washikaji wamo tu. Mama yake Sharon naye pia akawatimbia, akamwambia Sharon aende ndani, na wewe kaa mbali na mwanangu, sawa wewe mpuuzi wewe. Sasa ile Rex anarudi ndani akamkuta mama yake anamsubiri, ila anataka kupita ende ndani akawekwa kofi. Nimevumilia sana, nimekuona muda mrefu na huyo Sharon, mnatoka shuleni mnashikana mikono, leo kaamua utishe kabisa, ukakaa naye nje ya nyumba yangu. Dogo akasema umemaliza? He, umeniweka kofi ndo nauliza kama kuna kingine, maana nataka kwenda chumbani kwangu. Bi mkubwa mdomo wazi, aamini anachokisikia. Kama kuna kingine unataka kufanya we fanya, nishakwambia hakuna chochote kitatuzuia mimi na Sharon kuwa marafiki. Kama ukiniua utajisikia poa, basi niue. Bi mkubwa majibu hana. Dogo akapanda ngazi akasepa. Huku nako bi mkubwa akamfungia ndani Sharon, hakuna kutoka, akabaki analia tu. Sasa kesho yake ikawa ni birthday ya Sharon. Bi mkubwa akaja na mizawadi kibao ili kusherehekea siku ya leo, nimekuandalia party. Sharon akasema yeye hataki party. Dogo hana mudi ya birthday kabisa kwa sababu ya maisha aliyokuwa anapitia hapo siku za nyuma. Ile mama yake kumtuma kwenda kupigana na watoto kwa ajili yake, anahisi labda mama yake ampendi eti. Yale maneno alimpiga usoni bi mkubwa yakamfanya awaze sana, mwisho akaona sio kweli, akamtimbia Mabel mama yake Rex ili wamalize tofauti zao. Sasa iko Alimchitigi kaka yake, ndo maana akaamua kujiua tu, ndo chuki ikaanzia pale. Sasa kumbe ukweli ni kwamba Alex alikuwa na matatizo ya akili na Mabel alikuwa ajui hilo, na alikuwaga anampiga sana Vera karibuni kila siku. Alishawahi hadi kumsababishia ajali ya gari, ilikuwa kidogo tu Vera afe, ila akapona. Kutokana na hayo matukio yote, Vera akaona aachane tu na Alex, maana ilibaki kidogo tu amuue. Vera akamsikilizisha Mabel voice note za kaka yake kipindi anamtishia maisha. Mabel kusikia sauti ya kaka yake ndo akaamini sasa. Uhalisia ni kwamba Vera alienda kwa mwanaume mwingine akiwa tayari kaachana na Alex, na Alex alijiua kwa matatizo yake ya akili tu ambayo Mabel alikuwa hayajui kabisa. Mwisho washikaji wakakombatiana tu, hakuna namna, kila mtu machozi anatiririka muda huo. Baada ya pale wakaenda kumchukua Rex waende kwenye birthday ya Sharon. Dogo waamini kama hao wazee wameamua kuelewana kweli mzee, kwa kuwa Sharon hakutaka party, basi wakapata tu chakula kwa pamoja hapa, huku anamwimbia Sharon happy birthday. Na hapo ndio inakuwa mwisho wa huu mzigo unaitwa Fight for Me. Niandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Mimi hapa ni KONKA Konka. Ni follow pale Instagram natumia @iskonka kama unavyoona tu hapo kwenye screen yako. Hii hapa ni E7B, subscribe na utano notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.